Wakati huo huo, shule zinatarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa pili wiki hii. Ila kuna changamoto nyingi zinazowakumba walimu, wanafunzi na hata wazazi, ikiwemo mafuriko katika maeneo mbalimbali ya nchi. Wizara ya Elimu inakabiliwa na vitisho kutoka kwa walimu wanagenzi kugoma, na vilevile Wizara ya Uchukuzi ikirai shule zote kuhakikisha mabasi ya shule na magari yanayotumika kwa usafiri wa wanafunzi kufanyiwa uchunguzi upya kabla ya shule kufunguliwa. Mwanahabari wetu Vera Mora anatupa uketo wa taarifa hii.
Tarehe 29 mwezi huu wa Aprili mwaka 2024 itakuwa siku ya kwanza kwa muhula wa pili shuleni mwaka huu, ila wazazi wana tumbo joto kuhusu kuacha watoto wao kurudi shuleni, hofu ikiwa ni mafuriko na magonjwa yanayotokana na maji taka. Huko Busia, masomo katika shule 8 huenda yakasitishwa kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Shule ya msingi ya Sikinga, kata ndogo ya Nambale, imekumbwa na changamoto baada ya upepo mkali kuharibu madarasa 10 na kuwaacha zaidi ya wanafunzi 600 kujibana kwenye madarasa 4 yaliyosalia. Shule za sekondari za Namabusi, Butalangi, Musoma, Runyu, Madua na shule ya msingi ya Iyanga zikiathiriwa na mafuriko katika eneo hilo.
Kulikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne, kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata.
Watoto walikuwa nyumbani, wangekuwa hapa wamejikinga mvua, tungekuwa na shida hata zaidi.
Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen na mkurugenzi mkuu wa NTSA George Njao wameagiza mabasi yote ya shule kufanyiwa ukaguzi wa lazima katika uwanja wa NTSA kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili, kuhakikisha magari yote yako katika hali nzuri na madereva wana ujuzi. Japo katibu mkuu wa elimu ya msingi Belio Kipsang amesema tarehe za kufungua shule zitabaki ilivyopangwa, aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa amesisitiza kuwa huenda mafuriko yakalazimu kuchelewa kwa ufunguzi wa shule.
Ingekuwa vyema kwa hali hii kama serikali could have considered postponing the opening of schools, sababu hali iko mbaya sana. Wengi ambao wamepoteza maisha ni watu wazima. Shule zikifunguliwa kwa hali hii, watoto watakuwa hatarini.
Tayari mbinu za usafiri zinatatizika na hivyo kutishia usalama wa wanafunzi wakati wa kufungua shule. Wanafunzi wanaotarajia kutumia barabara kuu ya Nairobi Nakuru baada ya usafiri eneo la Kijabe na Mai Mahiu kukatizwa baada ya magogo na miamba kuziba barabara na pia matope yanayoporomoka kutoka msitu wa Kijabe.
Hii daraja si mara ya kwanza kuvunjika, imevunjika 10 years ago, kwa sababu maji yote ya kutoka juu huko Giciango huko juu yote inakujanga hapa.
Wakati Mai Mahiu kumekuwa na msongamano wa magari kama siku ya leo, huwa tunatumia hii daraja na hii barabara inatufikisha upande wa Kimende.
Hata hatujui shule zinakuwa opened next week, na hata ile imewekwa hapa ni very temporary, ikikuja mvua ingine imeenda.
Sababu nyingine inayopelekea mgogoro ni tisho la walimu wanagenzi 46,000 ambao wanakandarasi na shule za umma wanatishia kugoma. Vera Mora, KTN News, Nairobi.